Assalamu alaikum, karibuni tujifunze somo la nahau na pia karibuni tujifunze lugha ya Kiarabu. Kama unahitaji kujifunza Kiarabu nahau, unaweza ukakomenti nikakutumia namba yangu ya WhatsApp, uweze kunitafuta WhatsApp nikupe utaratibu mzima ni namna gani tunaweza kusoma lugha ya Kiarabu au nahau. Hiki ni kitabu cha nahau. Kitabu hichi nakifundisha kinaitwa An-Nahwul Wadhihu. Ni kitabu kizuri sana cha nahau kwa watu ambao wanaanza kujifunza nahau. Kina juzuu tatu, hii ni juzuu ya kwanza. Tayari yote nimeshaifundisha, ipo katika grupu. Kwa hiyo kama unahitaji unaweza ukacomment chini, unitafute WhatsApp nikupe utaratibu. Nahau ni somo ambalo linamsaidia mwanafunzi au linalinda ulimi wa mtu ambaye anazungumza Kiarabu ili asiweze kukosea kosea. Nahau itasaidia kulinda ulimi wako usiweze kukosea pindi unapozungumza Kiarabu au unaposoma lugha ya Kiarabu. Nahau mfano wake kama somo la tajwidi. Somo la tajwidi unafundishwa hukumu za Qur'ani. Kwa hiyo tajwidi inakusaidia wewe unaposoma Qur'ani usiweze kukosea kosea. Kama ni makosa yawe makosa tu ya kibinadamu, lakini sio makosa ya kutojua zile kanuni za usomaji wa Qur'ani. Na nahau ni hivyo hivyo. Kama utazungumza Kiarabu ukakosea, basi makosa mengi yawe ya kibinadamu labda. Unaona, kwa sababu binadamu hatujakamilika. Lakini eti usizungumze Kiarabu ukawa unakosea eti kwa sababu haujasoma somo la nahau. Hapana. Kwa hiyo nilikuwa naomba muangalie kidogo namna ambavyo nafundisha somo la nahau na faida ya somo la nahau. Nahau inakusaidia uweze kuyajua maneno vizuri. Mfano somo hili la kwanza linasema aljumlatul mufida, maana yake sentensi yenye faida. Na hii sentensi imeitwa jumla. Waarabu sentensi wanaita jumla kwa sababu gani? Kwa sababu sentensi haiwezi ikawa sentensi, lazima kuna maneno yatapatikana. Kwa hiyo mfano kwenye lugha ya Kiarabu ili maneno yaitwe jumla, lazima ipatikane herufi ndani yake au kipatikane kitendo, lipatikane jina hivyo. Kwa hiyo unachukua hiki, unachukua hiki, unachukua na hiki, maana yake ndio inaitwa jumla. Mfano unaenda dukani unanunua vitu afu unauza jumla shilingi ngapi? Maana yake sukari ukiongeza na aba umenunua na mkate, ukiongeza umenunua na unga, umenunua na mchele, vyote vichanganye ndio neno jumla. Kwa hiyo kwenye Waarabu wanaita sentensi jumla kwa sababu ndani yake, ndani ya hiyo sentensi kuna vitu vingi vimechanganywa, ndio maana ya jumla. Sawa. Kwa hiyo hapa kuna kaida. Hii kaida, kanuni ndio imebeba somo zima. Kaida hii imebeba somo zima. Anasema atarkibu alladhi yufidu faidatan tamma, muundo ambao unaleta faida iliyotimia. Muundo wa maneno, sawa, muundo wowote wa maneno ambao unaleta faida iliyotimia, basi muundo huo yusama jumlatan mufida, muundo huo unaitwa ni jumlatan mufida, yani sentensi yenye faida. Muundo wowote ule ambao unaleta faida iliyotimia. Mfano kama hapa amesema albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Huu ni muundo ambao umeleta sentensi iliyotimia. Mfano ukisema albustanu, bustani, msikilizaji atapata faida? Hatapata faida. Ndio bustani analijua, lakini sasa bustani imefanyaje? Atakuwa na maswali. Lakini ukisema bustani ni nzuri, msikilizaji atapata faida iliyotimia. Au ukisema shama aliyun, amenusa aliyun, Ali amenusa nini? Ukiishia hapa, msikilizaji hatopata faida iliyotimia. Lakini ukimalizia neno warda, ua, amenusa Ali ua, msikilizaji atapata faida. Ah, Ali amenusa ua. Sasa huu ndio muundo sasa. Sawa, mfano hapa katika huu muundo wako umechukua kuna kitendo, kuna jina na hapa pia kuna jina. Kwa hiyo muundo wowote ule ambao unaleta faida iliyotimia, muundo huo unaitwa jumlatan mufida, yani jumla yenye faida, sentence yenye faida. Sawa. Anaendelea kusema wayusama aidhan kalama, na muundo huo pia unaitwa ni nini? Unaitwa ni maneno. Kitu cha kwanza, muundo wowote, maneno yako yoyote ambayo unayatengeneza, unayaunda, na maneno hayo yakaleta faida kwa msikilizaji, basi maneno hayo tunayaita jumlatan mufida kwa sababu imeleta faida kwa msikilizaji. Na pia maneno hayo tunayaita ni nini? Kalama, maneno. Kwa sababu kwenye Kiarabu maneno hayawezi kuwa maneno mpaka Ya nini? Yalete faida, kwa sababu neno kalaman maana yake ni lafdhun, ni matamshi, murakabun ambayo yametengenezwa, sawa eh? Mufidun, yenye faida. Ukiulizwa maana al-kalam, kalam maana yake nini? Nini maana ya maneno? Maneno maana yake ni lafdhi, matamshi, murakabu yaliyotengenezwa, sawa eh? Alafu mufidu yanaleta faida. Yaliyotengenezwa maana yake kivipi? Mfano hapo umelichukua nini? Shama, kitendo hicho umekichukua kitendo umekeka mwanzo, umechukua jina hili la Ali, jina ambalo linajulisha binadamu, ukachukua jina lingine Warda linajulisha jina hili, linajulisha mimea, ukatengeneza hapa sentence. Sawa. Kwa hiyo jumla hiyo inaitwa pia kalama, maneno. Tunaendelea. Aljumlatul mufida, sentensi yenye faida, qad tatarakabu min kalimataini, inaweza kuundwa kuanzia maneno mawili na pia inaweza kuundwa zaidi ya maneno mawili. Sentensi yoyote yenye faida ni lazima kwenye lugha ya Kiarabu unapoitengeneza ianzie maneno mawili. Hakuna sentensi yenye neno moja kwenye lugha ya Kiarabu, hakuna. Hakuna sentensi ambayo ina neno moja afu eti ikaleta faida, hakuna. Lazima ianzie maneno mawili. Mfano kama hapa, ashamsu twalia, jua ni lenye kuchomoza. Kwa hiyo sentensi yetu hii ukiulizwa imetengenezwa na maneno mangapi, unasema maneno mawili. Neno la kwanza ashamsu, neno la pili twalia. Sawa. Mfano hapa shama Ali warda, amenusa Ali ua. Sentensi hii imetengenezwa na maneno matatu. Kwa hiyo sentensi yoyote yenye faida ni lazima itengenezwe kuanzia maneno mawili na kuendelea. Ukitengeneza na neno moja haitoleta faida. Mfano kama hapa useme shama amenusa, hivi msikilizaji atakuelewa nani aliyenusa na amenusa kitu gani? Hatoelewa msikilizaji, atajiuliza maswali mengi kichwani. Unaona eh? Au hapo useme ashamsu, jua, ukaishia hapo hapo, mtu ukamwambia jua, msikilizaji atajua jua limefanyaje, hatopata faida. Lakini ukisema jua ni lenye kuchomoza, hapo msikilizaji anapata faida. Jua kumbe limechomoza, unakuwa anapata faida. Kwa hiyo hii ndio faida nahau. Nahau ina faida nyingi sana. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anahitaji basi akomenti chini niweze kumpa namba yangu ya WhatsApp, nitafute WhatsApp ili nikupe utaratibu tuweze kujifunza somo la nahau.